Naitwa Irene Severin Urasa, nasoma kidato cha tatu, mimi ni mkazi wa Amani House. Moto ulitokea mida ya jana usiku kwenye mida ya saa moja moja hivi, muda tumeshaingia prep, tumeshatoka dini. Tulivyoingia kabla tujaseto vizuri, kengele ikagongwa. Kengele ilivyogongwa, tukaenda sehemu ya tukio. Tulivyoenda sehemu ya tukio, tukaanza kusikia watu wanasema moto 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 moto. Tulipofika kwenye ile bweni la moto linalowaka, tukakuta walimu washafika, wakapigia fire, fire akaja kutusaidia kuzima moto. Athari tumekutana na athari ya kukosa vipindi madarasani kuanzia vya jana usiku na leo asubuhi mpaka mchana wao hatujasoma, hatujaingia darasani.
Bweni hilo ni moja kati ya bweni ambalo wanalala wanafunzi wa kidato cha tatu pamoja na kidato cha kwanza. Hivyo basi niko na mmoja kati ya muhanga wa kidato cha kwanza.
Jina langu naitwa Witness Edison Nyanda, ninasoma kidato cha kwanza. Mimi ni mwanga wa tukio hilo la moto lililotokea katika bweni la Amani, shule ya sekondari Korogwe ya wasichana. Ulikuwa ni muda wa prep ambao tulikuwa tukijisomea, kengele ya sembo iligongwa. Tukaenda kusikiliza nini mwalimu atakachotangaza. Tulivyofika tulikuta bweni letu likiwaka moto. Tulivyokwenda pale walimu walitusogeza pembeni, wakapiga simu kikosi cha zimamoto, wakaja wakazima moto. Baadaye tulivyoenda kuangalia vitu vyetu tukakuta vitu vyetu vimeungua vyote. Tumebakiza tu hizi nguo tulizozivaa. Tunaomba serikali tusaidie kugundua ni nini tatizo au ni nini chanzo cha moto ili tuweze kusoma tufikishe na pia malengo yetu.
Witness, mara baada ya kutokea tukio hili, labda unaweza kuniambia limekuathiri vipi kisaikolojia?
Tukio hili limetuathiri sana, maana tumeunguliwa na vitu vyetu vyote mpaka madaftari tuliokuwa tukitumia kusoma. Tukio hili limetuathiri sana kwa kweli, hatuwezi kuelezea ni jinsi gani tukio hili lilivyotuathiri.
Na mpaka sasa labda jitihada za wewe labda kurudishiwa nguo, labda serikali kufika hapa kuhakikisha kwamba mnarudi katika ile hali yenu ya kawaida, labda mmefikia wapi?
Jitihada zilishaanza, maana kuna walimu walikuja wakahesabu vitu tulivyokuwa tumeunguliwa, ikiwemo vitanda, matranka, mabegi na vitu vinginevyo kama viatu, soksi.
Pole sana Witness.
Asante.
Kwa jina naitwa Anisia Mauka, ni mkuu wa shule ya Korogwe Sekondari. Jana majira ya saa 1:45 usiku ulitokea moto kwenye bweni la wanafunzi linaitwa Amani. Moto umetokea muda huo, lakini mpaka sasa hivi hatujajua chanzo chake. Na sehemu ambayo ya bweni ambayo imeungua ni upande mmoja. Bweni hilo lina sehemu nne. Sehemu moja wapo ndio ambayo imeungua na kuteketea kabisa. Na bweni hilo lilikuwa linakaliwa na wanafunzi 38. Na hao wanafunzi kipindi hicho walikuwa darasani. Kwa hiyo vifaa vyao vyote vimeteketea kwa moto.
Tarehe 15 mwezi wa 10 tulipata taarifa kwamba bweni la Korogwe Girls mojawapo liungua upande mmoja wa bweni. Chanzo bado hakijapatikana kwa sababu mimi kama mkuu wa wilaya jana hiyo usiku niliunda tume ya kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika. Nini chanzo, kama ni hujuma, kama ni umeme, kama ni bahati mbaya, basi tuweze kufahamu. Kwa bado tume inaendelea na iko kwenye eneo la tukio, lakini kwenye watoto hakuna aliyepata athari. Kuna watoto 19 tu walipata mshtuko wakapelekwa hospitali, lakini wote wako salama na wamesharudi shule wanaendelea na masomo.
Total Physical Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.